Vigelegele kwake. Karibu sana kamanda, mpambanaji mkombozi wa nchi hii. Karibu sana.
Tunduma, Tunduma, asante sana Tunduma. Thank you very much Tunduma. Haya, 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 tusikilizane. Kwanza nataka niwashukuru sana. Naomba tukae viongozi. Ninawashukuru sana kwa heshima hii kubwa mliotupa. Unajua, nilikuwa naangalia umbali wa kutoka kule Mpemba mpaka hapa ni zaidi ya kilomita 15. Na nimeangalia umbali wa kutoka mjini mpaka hapa ni zaidi ya kilomita 6 au 7. Hapa mimi nimekaa hapa, hata network hamna. Sasa CCM kwa ujinga wao na serikali yao ya kipuuzi waliamini hivi, tukiwapeleka watu mbali kilomita 15 hawataenda. Kwa hiyo tutaenda tupige picha Heche akiwa na watu wawili, tuseme Tunduma haijaja. Sasa aibu yao, aibu mmetoka kilomita 14, mmekodi bajaji kwa hela zenu, mmekuja umbali huu, wengine mmetembea kwa miguu mbali, na tone tone mtatoa. Tunduma we love you, tunawapenda sana Tunduma. Unajua nyie bana, nyie ni ngome ya Chadema. Sasa sisi pale Tarime huwa tunawaigaiga hivi, lakini nyie hats off, nawavulia kofia, nyie ni shida. Nyie watu na wale watu wa Karatu na watu wa Mbeya, kila tukitaka kuwashinda mnatuzidi tu, lakini sisi sio kidogo, si mnaelewa? Asanteni sana people, nawashukuru kwa kuja na Mungu awabariki. Tuko kwenye operation na leo asubuhi nimefanya mkutano Mroho, tumefanya mkutano mzuri sana, na nina ujumbe mahususi kwa hapa Tunduma, na nitaomba kupitia nyie nchi nzima itusikilize. Naomba mtulie mama zangu, naomba mtulie. Nyie watu wa Tunduma, mko hapa Tunduma kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupa bandari, na kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupa hiyo bandari akawanyima wa Kongo mlango wa bahari, akawanyima wa Zambia mlango wa bahari, kwa upendeleo wake, kwa jinsi alivyoamua, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapangiwi, sio binadamu. Akawanyima Malawi mlango wa bahari, akawanyima Rwanda na Burundi mlango wa bahari, akawanyima Uganda mlango wa bahari, lakini sisi akatupa bahari kuanzia Tanga mpaka Mtwara, karibia kilomita 1600 umbali wa bahari yetu tulionayo. Kwa sababu hiyo, watu wa Tunduma mnaoishi mpakani, kwa sababu ya mlango wa bahari tulionao, watu mmejenga majumba hapa. Uongo kweli? Watu mmeishi hapa. Uongo kweli? Kwa sababu ili mtu aendeshe gari Kongo lazima lipite kwenye mlango wa bahari wa nchi yetu. Uongo kweli? Na akiwa anafuata gari lake Linakuja hapa Tunduma, atalala guest. Mtu anayemiliki guest hapa Tunduma, hela imetoka Kongo imeingia kwa yule mtu wa guest. Yule mtu akipata hela atamwajiri binti hapa Tunduma, atamlipa mshahara wa ile hela iliyotoka Kongo au imetoka Zambia. Huyu mtu akipata fedha, yule aliyeajiriwa atanunua mboga kwa mama hapa Tunduma. Huyu mama ataagiza bodaboda wa Tunduma amletee mboga nyingine. Yule bodaboda atanunua mafuta kwenye kituo cha mtu mwenye mafuta. Huyo mtu mwenye mafuta atanunua kitanda kwako, wewe utaagiza ubao kwa yule. Fedha inazunguka miongoni mwetu. Kwa hiyo pesa inatoka Kongo ikija hapa inasababisha ajira. Sio kama tunaelewana? Mnanielewa vizuri? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupa huo mlango wa bahari. Wakongo wakinunua mitumba kutoka nje ya nchi inakuja hapa, inalazimika kukaa kwenye godown lako. Gari inayolala hapa inakunywa mafuta kwako. Chochote kinachofanyika Tunduma kwa asilimia karibia 90, pamoja na kwamba kuna wakulima wengi, lakini huu mji umekuwa kwa sababu ya mpaka tuliopakana nao wa Zambia na Kongo. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa hiyo maisha yetu hapa Tunduma yanategemea kwa kiwango kikubwa bandari ya Dar es Salaam na Mwenyezi Mungu kutuweka Tanzania. Sasa ndugu zangu, kuna nchi inaitwa Zimbabwe. Sema Zimbabwe. Zimbabwe ya zamani ya Robert Mugabe. Alipigania uhuru yule mzee, akapata uhuru wa nchi ya Zimbabwe. Ikiwa Zimbabwe imejengwa kweli kweli na wazungu. Wakati wa ukoloni kulikuwa na aina mbili za wazungu. Kulikuwa na wazungu waliokuwa wanaitwa settlers. Tunaelewana vizuri? Hao masettler walipokwenda sehemu walikaa pale wakaamini kwamba pale ndio kwao na wao hawatatoka tena. Kwa hiyo walizijenga zile nchi kama vile wanajenga nchi zao kule walikotoka. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Makoloni mengi sana. Tutulie kabisa jamani, tutulie tusikilizane. Ukienda kwa mfano Afrika Kusini, Afrika Kusini imejengeka sana kwa sababu Waholanzi wao wa Dutch waliokwenda pale mwaka 1652 waliamini kwamba pale ni kwao, kwa hiyo waliweka miundombinu kama wanayoweka Ulaya. Kuna makoloni mengine yaliyokuwa kwa mfano chini ya Wajerumani waliamini hapa tumekuja kutafuta mali na tutarudi kwetu, hawakuendeleza miundombinu sana. Miongoni mwao ni Tanganyika au Tanzania ya sasa. Kwa hiyo nchi ya Zimbabwe ilijengwa sana na wazungu, walikuwa na mashamba makubwa, waliajiri watu, walimiliki migodi. Ukienda Harare, ukienda Bulawayo, ukienda miji ya Zimbabwe ilijengwa na kupangwa kwa aina ya kizungu. Ilikuwa na barabara bora, ilikuwa na shule nzuri, ilikuwa na miundombinu ya maji sawa sawa, na ikawa imeendelea sana. Baadaye, baada ya kupata uhuru, Waafrika wakaanza kuongoza zile nchi. Mugabe akachukua ile nchi akasema na wanyang'anya wazungu mashamba kwa sababu waliwanyang'anya watu weusi, jambo ambalo mimi nakubaliana nalo. Lakini akawapa mtu mzungu ana shamba eka 10,000 linalimwa na mitambo, linaendeshwa na umeme, linaendeshwa na mitambo ya kumwagilia, wanapeana kwa urafiki. Kwa Mugabe akawa anaita jirani yake anampa shamba, anaita mtoto wa mke wake wa kambo anampa shamba, anaita mtoto wa jirani au watoto wake anawapa mashamba, mashamba ambayo yanahitaji mtaji mkubwa kuyaendesha. Mwisho wa siku Zimbabwe ikaanguka kiuchumi. Zimbabwe ndio ilikuwa inasafirisha nyama kwenda Ulaya, inasafirisha maziwa, Inasafirisha chakula cha aina yoyote. Zimbabwe ilikuwa inafahamika kama basket of the world au basket of Africa. Sema basket of Africa. Yaani Zimbabwe ilikuwa ni kikapu cha Afrika nzima cha chakula. Baadaye yale mashamba yote yakafa, kwa sababu wewe unapewa shamba, mtaji wa kuliendesha tu ni bilioni 20, wewe una shilingi 10,000 mfukoni. Kwa hiyo wewe mwenyewe uliyepewa shamba lina mabomba, lina trekta, unaanza kukata yale mabomba unauza. Unaanza kuuza trekta, unauza tairi. Kwa hiyo baadaye yale mashamba yote yakafa. Zimbabwe ikaporomoka kiuchumi. Mugabe akawa anaonea watu, watu wakamwambia lete demokrasia, wakina Morgan Tsvangirai akakataa, akajifanya anaenda Urusi. Zimbabwe ikawekewa vikwazo kwa sababu Warusi hawasaidii chochote tofauti na kuiba mali. Akasema China itamsaidia, China ndio hiyo haikumsaidia. Zimbabwe ikaenda ikafa kabisa, ikakosa mpaka fedha, fedha ile tunaita currency. Kwa hiyo Zimbabwe fedha yake ikazidi kushuka thamani, kile ikishuka thamani, Mugabe anachapisha pesa mpya, pesa ya Zimbabwe ikawa makaratasi. Kwa hiyo wakafika sehemu shilingi 10,000 ya Zimbabwe haiwezi kununua pini. Sasa inabidi wachapishe kwa sababu haina thamani. Wakachapisha mpaka pesa ya Kizimbabwe noti moja shilingi milioni 10. Yaani noti moja ya Zimbabwe ikawa shilingi milioni 10. Kama sisi noti ya juu kabisa ni shilingi 10,000. Uongo kweli? Sasa wao noti ya juu kabisa ikawa shilingi milioni 10. Ili ununue mkate unahitaji milioni 200 za Kizimbabwe kununua mkate. Ikashindikana, ikafika sehemu pesa ikawa kama takataka. Wakaanza kutumia randi za Afrika Kusini, wakaanza kutumia dola. Sasa kama huwezi kupata pesa za Kizimbabwe, unapataje dola? Zimbabwe ikaharibika, imekwisha. Huyu mama amegeuza nchi yetu, anaipeleka kule Zimbabwe ilivyokuwa. Na nitaeleza vizuri tu. Tusipoamka kuokoa nchi hii, itaelekea kule Zimbabwe ilikokuwa. Huyu mama kwanza hakuchaguliwa. Uongo kweli? Nani aliyemchagua? Nani aliyemchagua? Huyu anayejiita mbunge wa hapa Tunduma, nani aliyemchagua? Hawa wanaojiita madiwani, nani aliyewachagua? Hawajachaguliwa. Na hiyo sio kauli ya John Heche peke yake. Umoja wa Afrika umesema hakukuwa na uchaguzi Tanzania, kulikuwa na mauaji. Hiyo ni African Union. SADC, nchi za SADC za kusini hizi ambazo na sisi ni miongoni mwa nchi za SADC, wamesema hakukuwa na uchaguzi. Thabo Mbeki Foundation wamesema hakukuwa na uchaguzi. Umoja wa Ulaya wamesema hakukuwa na uchaguzi. Mtu pekee anayesema kulikuwa na uchaguzi na Jaji Warioba, nilikuwa nimemsahau. Jaji Warioba amekuwa makamu wa rais, amekuwa waziri mkuu, amekuwa mwanasheria mkuu wa serikali, amesema watu waliompigia Samia kura ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Jacobs Mwambegele, sio wananchi. Mlimsikia mkumsikia? Sasa huyu mama alijiweka madarakani, na amejiweka madarakani baada ya kusema hakutakuwa na nywinywi. Mwisho wa siku akasema anaagiza majeshi yajiandae. Majeshi yanajiandaa nini kwenye uchaguzi? Unanunua magari ya kivita kwenye uchaguzi, unanunua si uniform mpya za polisi. Uchaguzi ni civic procession. Sema civic procession ni jambo la kiraia. Jeshi linaingia kwenye uchaguzi kufanya nini? Mwisho wa siku wakaua watu. Na kuna mama yuko hapa, nitakupa nafasi useme mtoto wake aliuawa. Na nyie vijana wa polisi, kama kuna kijana alinyanyua bunduki kuua raia ambaye hana hatia, aliyekuwa anadai Nataka niwaambie jambo jingine, hakutakuwa na kufunika funika haya mambo. Sasa hivi dunia inaendelea sana. Wewe unatembea na simu mfukoni, inakwambia umetembea nyayo 10,000 kwa siku. Simu inakwambia umeunguza calories kiasi fulani, yaani nguvu ulizochoma kiasi fulani. Simu inarekodi mapigo yako ya moyo. Simu inaweza kurekodi pressure, inarekodi kisukari. Dunia inaendelea. Huko duniani huko kuna kitu kinaitwa satellite, kinaona kila sehemu tuliko hapa, kinaona wakina Heche wako Tunduma, kinaona nyie mlioua watu, nyie mlioua watu, hata leo wakiwalindalinda hivi, wananchi hao wameshaamua wanabadilisha nchi hii. Uongo kweli? Kote tulikopita ni nyomi namna hii. Kwa hiyo hii imeenda, hii imebadilika, na mkiona imebadilika tu, wote tutawachukulia hatua kali zinazostahili. Na mnisikilize, hakuna mtu atakuja kusema oh, mimi niliagizwa. Mimi nilifanya nini? Hakuna kuagizwa. Sheria inakuruhusu askari, ukiagizwa kufanya kitu kinyume cha sheria, umkatalie anayekuagiza, mwambie afande, nakushukuru, piga saluti yako, lakini hilo jambo sitafanya kwa sababu ni kinyume cha sheria. Sheria ndio inavyokutaka. Usiagizwe tu kama ng'ombe kwamba fanya hivi na wewe unafanya. Na kuna kanuni ya kidunia. Tunduma, mnisikilize, kuna kanuni ya nini ya kidunia inaitwa the Nuremberg Principle. Sema Nuremberg Principle. Adolf Hitler alikuwa kiongozi wa Ujerumani, dikteta. Haya, mnanisikia? Mnanisikia vizuri? Sasa sauti itakuwa ndogo, lakini tusikiliza. Fuateni sheria. Sisi hatuwachukii wala hatuna hasira mbaya na nyie, kwa sababu bila nyie, na leo asubuhi nimesema kwamba askari kwenye nchi nyingine wanaheshimika sana, wanaitwa men in uniform kwa sababu wanatenda haki. Na sisi tunaelewa nchi tutashinda, hata mfanye nini, hata mbane mnafanyaje, hiyo inaondoka hiyo. Na sisi hatutafuata askari wengine si Zimbabwe, tutawatumieni nyie. Kwanza mna hali mbaya, tutawaongezeeni mshahara, tutawapa sehemu za kukaa. Hata hizo uniform mpya mlizopewa ni baada ya sisi kuwasema sema, mmepewa walau tu viatu na uniform mpya. Uongo kweli?
Haifiki, imekata.
Sasa hebu
Haifiki. Imekata, haifiki.
usiagizwe kuua mtu. Tunaelewana vizuri watu wa Tunduma? Usiagizwe kuua mtu na wewe ukaenda kuua. Kwa hiyo ni muhimu tukaelewana. Sasa nirudi kwenye hizi hoja mbili ambayo ni Free Tundu Lissu na katiba mpya. Ndugu zangu, nilikuwa nazungumzia bandari ya Dar es Salaam ambayo ndio inasababisha huu mji uwepo. Kwa leo mzigo wote unaotoka Zambia unapita hapa, na mzigo ambao Zambia wananunua kutoka nje ya nchi, wakinunua greda, wakinunua trekta, wakinunua magari, wakinunua nguo, wakinunua TV, wakinunua kila kitu tunachoona hapa Afrika tutengeneze. Kwa hiyo wakiagiza kutoka nje vinapita hapa vikiwa vinaenda kwao. Sawa sawa. Kwa Zambia ni mteja wetu. Uongo kweli? Mteja wa kibiashara ambaye ni muhimu. Na vile vile Kongo ni mteja wetu, ni mteja wa biashara ambaye ni nini? Ni muhimu. Vile vile Malawi ni mteja wetu, ni mteja wa kibiashara ambaye ni muhimu, na Uganda na Rwanda na Burundi. Sasa kwenye mizigo yote nchi hii, kwenye mizigo yote nchi hii inayopita kwenye bandari zetu, mzigo 75%, asilimia ngapi? Ni mzigo unaoenda Kongo na unaoenda Zambia.
Nisikilize kwa makini. Mzigo mwingine 25% ndio huyu unaenda Malawi na mwingine unaenda Uganda na Rwanda na Burundi zinazotutegemea pia. Kwa hiyo kama wewe una akili, kama wewe akili ndogo tu, uhitaji kuwa chuo kikuu, akili ya nasari au ya kuvukia barabara au ya kuendea chooni. Ukiwa na shamba unalolima unapata gunia 75 na shamba unalolima unapata gunia 20. Shamba utakalolinda kwa nguvu zako zote ni lipi? Na nielewa Tunduma? Na nielewa Tunduma? Na hilo shamba kwa sababu ndio linakuzalishia zaidi, utaongeza zaidi mbolea, utaliwekea fensi, utalima barabara ya kwenda pale ili uzalishe zaidi. Sasa kufikia mwaka 1975 nilikuwa nasoma makabrasha ya Wajerumani wakiwa wanaongoza nchi hii. Walikuwa wamepanga kwamba barabara ya kutoka Tunduma mpaka Dar es Salaam kufikia mwaka 75, kama tusingepata uhuru 61, hiyo barabara ingelimwa kwa leni 4. Leni ngapi? Nikisema leni 4 mnanielewa? Maana kwamba barabara mbili kule zinapita upande ule, alafu katikati kumetengenezwa labda umepanda maua, inatenganishwa kabisa zinazokwenda mjini na leni mbili zinazotoka tena huku. Kwa hiyo gari zinaweza kutembea mbili huku na mbili kule. Mimi nimekuwa mbunge, kuna mpaka wa Mexico, mpaka wa Mexico na Marekani unapitisha mizigo mikubwa sana, ambao huo mpaka ni muhimu kama huu mpaka wa kutoka Kongo au Zambia kupita kwenda Dar es Salaam. Wenzetu wamefanya nini? Kwa sababu ule mpaka ni muhimu, wamejenga leni ya maroli. Hiyo haipiti gari nyingine yoyote, ni magari ya transit tu. Na kisema transit ni ambayo yanaenda moja kwa moja nje ya nchi. Kwa hiyo lori likipakiliwa mzigo bandarini, na hapa mnielewe vizuri, bandari ya Dar es Salaam, mzigo wa Kongo ukishuka pale, kuna watu wa usalama wa taifa, kuna TRA, kuna jeshi, kuna vyombo vyote vya ulinzi na usalama kukagua, je, kama ni simu, ni kweli container lina simu, usikute lina silaha. Kama wameandika spika, ni spika kweli zimo, malipo yake ni kiasi gani? Wanafanya calculation pale bandarini, wanapima huu mzigo una kilo 50 au tani 30. Si lori ni tani 30? Pale pale kuna mzani, wanalipakia kwenye lori. Ile lori, mizigo yote ya transit inapaswa kufungwa kitu kinaitwa seal on transit. Sema seal on transit, yaani kufuli ambayo ni ya transit ambayo huwezi kukata ukashusha mzigo katikati ya njia, kwa sababu mzigo huo huwa haulipiwi ushuru ndani ya nchi, unalipiwa tu zile gharama za kupita hapo. Sasa hebu angalia usumbufu. Tumekubaliana kwamba shamba linalokupa 75% utalilinda, na kwa sababu ni mteja utamuondolea usumbufu. Mteja ni mfalme, sio? Sasa mzigo wa Kongo unashuka. Kipindi cha nyuma Mwalimu Nyerere alitenga bandari, ziko pale zinaitwa ICDs. ICDs ni maeneo ambayo mizigo ikishuka inapakiwa. Kwa hiyo akatenga, hili ni eneo la Kongo, hili ni eneo la Zambia, hili ni eneo la Malawi, hili ni eneo la Rwanda, hili ni eneo la Burundi, hili ni eneo la Uganda. Kwa hiyo mizigo yote ya Kongo ikishuka inapelekwa sehemu moja ili uwarahisishie namna ya kuchukua mizigo yao. Si kama mnanielewa hivi, mnanifuata vizuri? Wangapi wanaelewa ninachokisema? Nyosha mkono tu. Asanteni sana, na mtulie, tutafika mwisho. Sasa Mwalimu Nyerere alitenga hayo maeneo ili kuondolea hao watu usumbufu. Baadaye, baada ya Mwalimu Nyerere kuondoka, ufisadi ukaingia, si nini, mambo yakawa mengi. Mzigo unashuka, kwanza unaagizwa, unakuja meli inacheleweshwa kushusha mzigo. Meli ikichelewesha kushusha mzigo, Mtu amenunua mzigo wake wa simu Kongo, anataka akauze apate faida, anapiga siku 15, mzigo unakuja unafika kutoka China, unacheleweshwa hapa Tanzania, ana siku 45, anazidi kupata hasara. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo inakuwa usumbufu, kukawa na shida, mzigo unatoka bandarini. Si mle bandarini kuna vyombo vya ulinzi na usalama? Si wamepima kontena, wamehakikisha lina tani 70 au lina tani 50, limepakiliwa. Hilo kontena linatoka tu bandarini, limepimwa na vyombo hivyo vya ulinzi na usalama, linafika pale wapi pale mzani wa kwanza Kibaha. Yaani limetoka bandarini Dar es Salaam kwenye nchi hiyo hiyo, kwenye vyombo hivyo hivyo, linakuja linapimwa Kibaha, kwamba kutoka hapo bandarini na limefungwa kufuli, sijui limeongezeka uzito barabarani, sijui imekuwaje. Likitoka Kibaha likifika Vigwaza mzani, na hapo kuna mafoleni, mtu anakaa siku nzima. Likitoka Vigwaza kabla ya Morogoro, Chalinze pale mzani. Likitoka Chalinze mbele kidogo ya Chalinze kabla ya Morogoro mjini mzani. Likitoka Morogoro mjini likivuka Mikumi mzani, mpaka gari inakuja kufika Tunduma, mizani sio 30 njiani. Kwa hiyo mtu anachukua siku 3 anahangaika na mizani. Mteja wako anayehitaji akauze mzigo kwa haraka, inakuja hapa Tunduma. Kule TRA makaratasi yamefanyika, kila kitu kimefanyika, clearance imefanyika, malori yanapanga. Nimeona sasa mmevumbua yanaanza kuanzia kule tunaita wapi? Mpemba. Foleni ya malori yanayokwenda foleni, yanayorudi foleni, mtu anakaa siku 4, 5, 6 anateseka. Huyo mteja akipata alternative, akipata mbadala, atapita kwako hapa? Atapita kwako hapa? Na ukimpoteza mteja anayekuletea 75%, utalisha nini watu wako? Kwa sababu hiyo bandari ndio tunategemea kukusanya mishahara, kukusanya fedha. Hilo la kwanza. Tuje kwenye barabara. Hii barabara ambayo unategemea ni ikuletee pesa, kuijenga kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma kilomita 1000 imekuwa kesi. Yaani ni uenda wazimu kwamba bwana askari, hivi ukiwa na ng'ombe anayekupa maziwa unaweza kuacha kumlisha alafu unataka kumkamua? Atatoa maziwa? Atatoa maziwa? Maziwa unamlisha, sio? Hiyo barabara kwa mtu mwenye akili ilipaswa ijengwe. Mwaka huu wamepitisha kitu kinaitwa budget. Kwenye hiyo budget wametenga shilingi trilioni 1, shilingi kwa ajili ya safari za viongozi. Hebu fikiria watu, tukisema ni wajinga tunakosea nini sasa? Kuna akili humo? Alafu tukisema mnasema tunawatukana. Tumetukana nini sasa? Tunasema ukweli kwamba hawana uwezo, wanaharibu nchi. Uongo kweli? Unatenga trilioni 1 kwa ajili ya safari za viongozi kwenye nchi maskini hii. Trilioni 1 bwana afande ni bilioni 1000. Sasa bilioni sio kama mnaifahamu, nitawafundisheni. Na wewe afande chukua shule hapa. Iko hivi, Tunduma Peoples, bilioni 1 ambayo kwenye trilioni ziko 1000, hiyo bilioni yenyewe ni milioni 1000. Yaani bilioni 1 ni uhesabu shilingi 1 2 3 ziwe laki, laki 1 2 3 ziwe milioni, milioni 1 2 3 4 5 ziwe 10, 10 20 30 40 50 100, 100, 200, 300, 400, 500, 1000. Hiyo ndio bilioni. Sasa hiyo bilioni ziko kwenye trilioni 1, 1000. Yaani Tunduma nisikilizeni, mishahara yote ya nchi hii kwa mwezi, yani tunaita wage bill, ni kama bilioni 500 na kitu. Kwa hiyo hiyo trilioni 1 unaweza kulipa askari wote, walimu wote, watumishi wote wa umma, si wanajeshi wote, kila wote wakaiba na kuiba, unalipa miezi miwili. Yaani hiyo trilioni 1 unaweza kumgawia kila Mtanzania ambayo tuko milioni 65, kila mtu apate shilingi 14,000, 14,500. Mnanielewa vizuri? Hiyo ndio trilioni. Sasa hiyo trilioni moja inaweza kujenga barabara ya kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma kwa kiwango cha barabara za Marekani, kwa sababu kilomita moja ya barabara ni bilioni 1. Sasa bilioni moja, trilioni moja ni bilioni 1,000. Kwa hiyo unaweza kujenga barabara kilomita 1,000. Sasa hii barabara haijengwi ambayo tunategemea. Nimetoka ukianzia Ubaruku kuja huku unaweza kulia pale Igawa, yaani barabara imewekewa viraka, kama ni nguo ni kiraka cha bluu, chekundu, cheusi, yaani huelewi. Sasa umekuja hapa barabara imechimbika, malori ya watu yanadondoka pale Mlima Nyoka, kila siku ajali zinapatikana kwa sababu ule mlima umekaa vibaya, ni pembamba na lori haziwezi kupishana vizuri. Alafu eti kuna viongozi wanajiita wa dini, wanaitwa wanahonga, eti wanaenda kuombea pale eti ajali zisitokee. Mmerogwa, mna akili timamu? Yaani ni sawa eti unaramba sumu alafu unaomba usife. Yaani ile barabara ni mbovu, itaangusha tu magari. Ukitaka ajali zikome pale, panua ile barabara, punguza ule mlima, ajali zimekwisha. Tunaelewana vizuri? Ajali za magari kugongana, Ulaya magari hayagongani kwa sababu gari zinazokwenda huku zinapita kule, zinazorudi huku zinapita huku. Hakuna gari kugongana. Hapa kila siku tunaona magari yanagongana uso kwa uso. Sasa ndugu zangu, kutokana na usumbufu wote huo nilioueleza, dunia imeanza kuchukua hatua, na hatua ambayo itakuwa hasi kwetu. Na hapa mnisikilize, na watu wa Tunduma, kuna balaa linakuja. Iko hivi, Marekani na Uingereza wamewekeza dola za Kimarekani bilioni 2.4 ambayo ni trilioni 5. Wanajenga reli kutoka bandari ya Lobito Angola mpaka Zambia, Lusaka na Kapiri Mposhi. Sasa ukitoka Lusaka Zambia mpaka Dar es Salaam ni kilomita 1740. Sawa sawa? Yaani ukitoka Kapiri Mposhi mpaka Dar es Salaam kilomita 1740. Ukitoka Lusaka mpaka Lobito ni kilomita 1642. Kwa hiyo kuna added advantage. Sema added advantage. Maana yake nini kwa Kiswahili? Hebu nieleze kwa haraka. Ni faida ya nyongeza kwamba kutoka kule Lobito mpaka Lusaka kuna pungufu ya kilomita 100. Sasa kilomita 100 ni mwendo wa kutoka hapa mpaka Mbeya mjini. Sasa kama wanaenda kujenga hiyo bandari, ina maana wanaanza sasa mzigo wote wa Zambia uanze kufikiria kupita Lobito. Kuna bandari nyingine inaitwa Beira, iko Msumbiji. Kutoka Beira mpaka Lusaka ni kilomita 1050. Waingereza wanawekeza pale barabara ya leni 4 kutoka Beira mpaka Lusaka. Sasa kwa ujinga huu unaoendelea kwenye nchi hii, nani atakuja kupitisha mzigo wake? Na wauliza, nani atakuja kupitisha mzigo wake? Wamekadiria maximum kwa kiwango cha juu, mzigo kutoka Lobito mpaka Lusaka utatumia masaa 60. Masaa mangapi? Na mzigo kupita kwetu huku unachukua mpaka siku 45. Nani atakuja kupitisha kwenye siku 45 aache kupitisha masaa 60? Tukisema hao viongozi wanataka kupeleka nchi ilikokuwa Zimbabwe, tunadanganya, tunasema ukweli? Kwa sababu ya kutokuwa na akili na kuwa na negligence. Nimekuja kwenu kuwataarifu kwamba kama hatutachukua hatua za mapema kuokoa nchi hii, nyie watu hapa, hii Tunduma itaenda kufa.
Hii Tunduma itaenda kufanya nini? Mahoteli yote yanayotegemea wageni, roji zote zinazotegemea wageni, nyumba za kulala zinazotegemea wageni, maisha yanayotegemea maroli yanakwenda kuwa shida. Hivi inawezekanaje? Kwa mfano, sisi tulibishana sana na Magufuli vibaya sana, na nyie mnajua, na sisi hatuwezi kumuunga mkono mtu aliyejaribu kumuua Lissu kwa sababu tunamwambia demokrasia, hatuwezi. Lakini Magufuli aliliona hilo, akaanzisha kitu kinaitwa Kwala, bandari ya nchi kavu ya Kwala, akatenga eneo la Zambia, eneo la Kongo. Sasa ili mzigo wa Kongo ukienda pale uwe rahisi kuusoti, mtu achukue. Leo matajiri, watu wakina GSM, wakina Azam, sio wakina nani, wanamiliki maeneo ya kutunzia mizigo. Ukienda kule Dar es Salaam, kila eneo linanunuliwa, unasikia GSM amechukua hili, si nani amechukua hili, wanayavunja ili waweke sehemu ya kupaki makontena. Sasa mtu anakuja kutoka Kongo, ameagiza mzigo wake China, ana kontena 10. Kontena moja inawekwa Mwananyamala, nyingine inawekwa Sinza, nyingine inawekwa Posta, ili apate usumbufu. Hii aitafute siku moja, nyingine aambiwe iko kule Sinza, aende ichukue, aje kuchukua ya tatu. Zimeisha pita siku 5, anaanza kuchajiwa kitu kinaitwa storage fee. Mnanielewa vizuri? Yaani ili mradi tu wakufanyia usumbufu, wa kufanya efficiency ili wakudai pesa. Sasa hawa wanakuja kuleta efficiency, nani atakuja kupita kwenye usumbufu? Ni askari mliotumwa mmevaa kiraia raia, mna rekodi. Nani atakuja kupita hapa mpate mishahara? Hivi mnanielewa nyie watu? Wangapi mnaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa Tunduma, nchi hii ni ya kwetu na ustawi wa watu wetu unawategemeeni nyie, unategemea nchi nzima. Tukianza kuzungumza si matatizo ya wizi wa, si wizi wa mbolea, si wizi wa nini, si nini, matatizo yaliyoko hapa ndiyo yaliyoko Tarime, ndiyo yaliyoko Mbozi, ndiyo yaliyoko kila sehemu. Kwa tatizo la nchi hii ni kwamba nchi hii ina ugonjwa, ina kansa. Na kwa sababu una kansa unatakiwa kupimwa sawasawa, upewe dawa sawasawa. Ukipimwa kansa, unaumwa kansa, ukapimwa wakasema ni malaria, alafu wanakupa dawa ya malaria wakati unaumwa kansa, hautapona, utakufa. Wazungu wanasema wrong diagnosis, wrong treatment. Ukipimwa vibaya, ukapewa matibabu mabaya, hautapona. Nchi hii tumeipima sawasawa, tumeelewa tatizo lake ni CCM. Tuipe dawa sawasawa ambayo ni kung'oa CCM na kutupa jalalani, nchi yetu itapona. Tushirikiane wote tuokoe nchi hii, tuokoe nchi hii. Ndugu zangu, hebu fikiria hivi. Hii hapa inaitwa financial bill, sheria ya fedha ya mwaka 2016, 20, mwaka huu wa 2026 ni sheria mpya ya fedha. Sasa jana nimeanza kuichapachapa, nimetumiwa message wakati napanda hapa kwamba kile kifungu walichoweka kwamba watakopa pesa Benki Kuu wamekiondoa, kwa sababu nilikisema jana kule Mbeya. Sasa mnisikilize Tunduma, nisikilize Tunduma. Kukopa fedha Benki Kuu maana yake ni nini? Ni kwenda kuchapisha pesa mpya, na ukienda kuchapisha pesa mpya unashusha thamani ya pesa, unaua nchi. Walikuwa wameweka hapa kwa sababu maji yamefika wapi? Sasa humu kwenye sheria ya fedha bungeni pale kuna kitu kinaitwa budget. Budget ikishasomwa, baadaye inatungwa sheria ya fedha inaitwa financial bill. Sema financial bill. Baadaye inatungwa sheria ya pili inaitwa appropriation bill, sheria ya matumizi ya fedha. Sasa mimi na Waonga tulikuwa bungeni. Aonga simama wakuone bwana mwalimu Aonga. Tulikuwa na Aonga. Sasa wale wabunge wajinga wajinga wote wale, unaweza ukawasikia wanaongea ongea wakati ule, oh, mimi sina maji, sina barabara, si watu wangu, si nini.
Hiyo ni kelele tu. Bunge lenyewe huwa liko kwenye nini? Kwenye sheria. Mbunge kazi yake namba moja ni kutunga sheria. Sasa ikishapitishwa bajeti inatungiwa sheria. Ndio maana waziri anaweza kusimama akasema tutaiweka barabara, kama hawajaiweka kwenye matumizi na wakaweka kitu kinaitwa vote, hiyo barabara haitakuwa na utekelezaji hata kama aliahidi. Tunaelewana vizuri? Sasa wale wajanja tunaosoma kizungu wakishaahidi, tunaenda kwenye vote, kwenye kifungu, tunasema wewe waziri, wewe ni mwongo, ulisema barabara ya kutoka Tarime kwenda Nyamwaga umeiweka, mbona kwenye voti haimo? Nashika shilingi yako. Kwa hiyo namuweka kitimoto, anajampa jampa pale, inabidi aiweke pale. Lakini wabunge wale mabumunda, yeye kisha ahidiwa kwamba tutalima, yeye anapiga makofi, anakuja kusema wamesema watalima, alafu barabara haiji. Sasa ndugu zangu, hii hapa inaitwa sheria ya fedha. Mapendekezo ambayo huyu mama ametoa, kifungu cha 106B anasema hivi, kifungu cha 106B kinapendekezwa kuongeza kwa kuweka masharti ya kutoza kodi kwa kiwango cha 1% kwenye mauzo ya mazao ya chakula wakati wa uuzaji au usafirishaji wa mazao hayo. Sasa kwamba nyie unalima mahindi, mbegu hawakupi, uongo kweli? Mbolea hawakupi, unanunua 100,000, shamba una kodi, trekta una kodi, ukishavuna kuna watu wanaitwa halmashauri wanataka kodi. Sasa hii 1% hii, Bwana Isa nisikilize, wewe ni mkulima. Hii 1% sio ile ya halmashauri, hii ni ya TRA. Sasa nyie mlikuwa mnalia na halmashauri wanachukua sijui shilingi 1000 kwa gunia. Sasa TRA na yenyewe itachukua kodi kwenye mazao yako 1%. Kwa hiyo ukiuza 500,000, 1% 500,000. Ukiuza milioni, 1% ya milioni. Ukiuza milioni 10, 1% ya milioni 10. Na wao watu walioendelea kodi hawachaji kwenye mtaji, wanachaji kwenye faida. Kwa mfano, umelima mahindi, umetumia shilingi 10,000 kununua mbolea, umekodi shamba kwa 20,000, waliopalilia kwa 30,000, jumla labda umetumia shilingi milioni 1. Kwa hiyo ukivuna inatakiwa uuze, ukishauza utoe ile milioni uweke pembeni, kile kinachobaki ndio wachukue kodi hapa. Wao wanasema watachukua kodi kwenye gross. Maana ya gross, wanachukua kwenye mtaji na wanachukua kwenye faida. Sasa tunajua unaweza kuwekeza kwenye mtaji na usipate faida. Kwa hiyo maana yake watachukua kwenye mtaji ule hata kama hauna faida. Hiyo ni serikali. 69A wanasema hivi, kinapendekeza kuongezwa ili kutambua masharti ya msamaha wa kodi ya mapato yaliyopo kwenye mikataba ya msingi iliyosainiwa baina ya serikali na uwekezaji wa madini baada ya kupata ridhaa ya baraza la mawaziri. Sasa mwenyekiti wa baraza la mawaziri ni Samia Suluhu Hassan. Wajumbe wa baraza la mawaziri ni mawaziri. Mle kwenye baraza la mawaziri, miongoni mwa mawaziri yupo mkwe wa Samia Suluhu Hassan, anaitwa Mchengerwa. Tulikuwa naye bungeni. Ameoa mtoto wa Samia Suluhu Hassan. Na mle mle kwenye baraza kuna mtoto huyo aliyeolewa na Mchengerwa, naye ni waziri, anaitwa Wanu. Yaani lile baraza la mawaziri yumo mama, yumo mkwe, yumo na mtoto wake. Nchi ya kusadikika hii. Alafu eti hao ndio mnawalinda, mnatupiga sisi. Mmerogwa nyinyi. Sio bure. Tunduma people. Sasa wanasema watatoa misamaha kwenye kodi, kwenye madini kama watapata ridhaa ya baraza la mawaziri. Hilo baraza ambalo kuna mkwe, kuna mtoto, kuna nani, watamkatalia kumpa ridhaa. Kwa hiyo mikataba mwaka 2017, mwaka 2000 na ngapi, tulitunga sheria mpya ya madini mbili. Sheria ngapi?
Tulia mama. Natumia nguvu sana kwa sababu vyombo ni vidogo. Sasa ukiongea nitanyamaza uongee. Sawa sawa. Tulitunga sheria ngapi? Moja inaitwa Permanent Sovereignty ya Natural Resource, kwamba rasilimali zote za nchi hii ni za Watanzania. Kwa hiyo Watanzania ndio wamiliki namba moja wa rasilimali hizo. Maji, mito, mbuga za wanyama, si nini. Inaitwa Permanent Sovereignty over Natural Resources. Ya pili inaitwa Review and Renegotiation of Unconscionable Terms. Review and Renegotiation of Unconscionable Terms contract, si na nini na nini huko inaendelea huko. Lakini maana yake nini? Kwamba mikataba yote iliyoingiwa ya kinyonyaji, ya kifisadi inapaswa kupitiwa upya. Ya madini, sisi ni nchi namba 2, namba 3 kwa kuwa na dhahabu nyingi, nchi pekee yenye tanzanite, nchi yenye madini ya nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza ndege, nchi yenye makaa ya mawe, almasi, gesi. Kwa hiyo tukatunga sheria kwamba waliokuwepo walipitisha mikataba mibovu, Watanzania mmebaki maskini kwenye utajiri, tuwe na uwezo wa kunegotiate upya hiyo mikataba ili tupate faida. Sasa huyu mama anachopitisha kifungu cha 109 anasema hivi, wao wanaweza kukaa na mmiliki wa mgodi wakajadiliana kumwachia, wakampa msamaha wa fedha wa kodi kama baraza la mawaziri litamruhusu. Kwa hiyo hayo makubaliano waliopitia yatakuwa juu ya sheria. Si kama mnanielewa hivi? Mnanielewa vizuri? Tulitunga sheria ambayo inasema hauwezi kusamehe mtu kodi kwenye madini. Yeye amepitisha kifungu cha 109 hiki hapa kinasema hivi, baraza la mawaziri na yeye wanaweza kukaa wakasema, Bwana Heche, tunakusamehe kodi. Sasa sisi tunajua kuna mtu fulani kwenye nchi hii ambaye amechukua vitalu vingi sana vya madini, na kuna uwezekano kwamba kuna familia fulani fulani zima mle. Sasa wanataka wapitishe hii, waende kujadiliana namna ya kuwafanyia msamaha wachukue madini yetu. Yaani unakuja kuchukua kodi kwenye mahindi ya mama wa Mpemba, alafu unasamehe kodi kwenye madini ya mabilioni. Hao sio wauaji kweli? Alafu kuna kamtu hapa Tunduma eti kanajiita CCM. Umerogwa au ni kichaa wewe? Yaani wanapanga kusameheana makodi makubwa, alafu wanakuja kuumiza mtu maskini wa hapa Mpemba. Sasa ndugu zangu, ya mwisho kwenye sheria ya fedha, ya mwisho, nyingine nitazisoma huko nakoenda, nataka nimalize ili mlete tone tone hapo. Sehemu ya tano, sehemu ya tano wanasema hivi, sehemu ya 15 ya mswada huu inapendekeza kufanya marekebisho katika, kwanza, linapendekezwa kurekebishwa kwa kuongezeka kiwango cha ada ya usajili wa pikipiki kutoka shilingi 95,000 mpaka shilingi 150,000. Sasa niliwasikia mnalalamika si LATRA si nini. Hii sheria mpya inasema usajili mpya wa pikipiki unatoka shilingi 95,000 kwenda 150,000. Yaani bodaboda tunajua ni watu maskini, ni vijana wanajitafuta. Unataka kuwaongezea shilingi 65,000 uchukue kutoka kwao, alafu unapanga kusamehe makampuni makubwa ya kizungu msamaha wa pesa za mabilioni. Hivi mnanielewa vizuri nyie? Hivi mnanielewa vizuri? Wangapi wanaelewa ninachokizungumza? Nyosha mkono tuone. Mambo yote haya, uchafu wote huu ambao tunaweza kuzungumza kwamba hatuna maji, hatuna barabara, hatuna miundombinu, tunaweza kuzungumza tukakesha, tukazungumza kuhusu hospitali zetu zilivyo mbovu, tukazungumza kuhusu elimu wanayopata watoto wenu ya kijinga, tukazungumza kuhusu mahala mnapolala, usafiri wenu, maji mnayokunywa, tunaweza kuzungumza tukakesha. Uchafu wote huu umesababishwa na katiba hii hii hapa, ambayo imempa mtu mamlaka Anaweza kuteua mtoto wake kuwa waziri hata kama hana uwezo. Katiba hii imempa mtu uwezo, anaweza kuagiza watu wauawe na msimfanye kitu. Katiba hii imempa mtu uwezo, anaweza, yeye ni bunge, anaweza kuvunja bunge. Kwa hiyo bunge haliwezi kuwatetea kwa sababu ni takataka, halina meno. Katiba hii inampa mtu uwezo wa yeye akiwa rais amteue jaji. Kwa hiyo huna pa kukimbilia. Mtanzania umewekwa kati, unashambuliwa, huna wa kukuokoa, kwa sababu katiba hii ya mwaka 77 imeleta matatizo haya. Ndio maana tumekuja kwenu kusema mtu anayeumwa kansa hapewi vidonge aspirin, anapewa dawa ya kansa. Dawa ya kansa hii ya CCM ni katiba mpya, na sisi tumekuja kuomba mtuunge mkono, tutafute katiba mpya. Wangapi mko tayari kudai katiba mkono? Nyosha, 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 nyosha kidogo. Waandishi wa habari pandeni hapa. Waandishi wa habari pandeni. Tunduma wangapi wanasema wanaunga mkono Chadema kudai katiba mpya? Nyosha mkono. Katiba mpya ni sasa. Nikisema katiba mpya, sema ni sasa. Sawa sawa. Katiba mpya, katiba mpya, Tunduma, katiba mpya. Tunataka katiba mpya. Samia usikie, Samia usikie. Nimemsikia Kitila Mkumbo anasema CCM italeta katiba mpya. Kitila Mkumbo, nchi hii sio mali yako, ni mali yetu sote. CCM imeshindwa kuleta katiba tangu mwaka 1991. Tume ya Jaji Nyalali ilisema Watanzania wanahitaji katiba mpya. Mwaka 2014 11 tume ya Warioba ilisema Watanzania wanahitaji katiba mpya, ikakusanya maoni na CCM haikuleta hiyo katiba. Sasa kama hamtasikia, kenge asikiagi mpaka damu itoke kwenye masikio. Tumeanza mikutano ya hadhara. Tuna mambo mangapi? Tunataka mwenyekiti wetu atoke kwa sababu hana kosa. La pili, tunataka katiba mpya. Mwenyekiti wetu Lissu ndio mtu atatupeleka kwenye nchi ya asali na maziwa. Mtu aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe akapigwa risasi 38, 16 zikaingia kwenye mwili wake, na amesimama kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua nchi yake aliyoipenda, akaichagua, akaipa mlima mrefu kuliko yote Afrika, akaipa ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, nchi pekee yenye Tanzanite, nchi yenye maajabu 7 ya dunia, Ngorongoro na Crater, a cradle of man, nchi ya mbuga ya Selous. Mwenyezi Mungu ametupenda kuliko nchi zote, akatuchagulia kiongozi anaitwa Tundu Lissu. Watanzania wanataka Tundu Lissu atoke, ashike nchi hii, atupeleke kwenye nchi ya ahadi ya asali na maziwa. Tunataka Lissu atoke. Mambo mangapi? Katiba mpya na Lissu atoke. Tunazunguka nchi nzima, tunafanya mobilization. Tunataka na nyie, kila mtu uende uzungumze na ambaye hakuwepo, mpelekee ujumbe wetu. Tujiunge, tuwe wengi, fanyeni kazi ya chama kwa bidii. Wasipotusikiliza, narudia, wasipotusikiliza, tutaitisha maandamano, hata mtoto mdogo atatoka ndani ya nyumba. Wangapi wako tayari tukitoa kauli watatoka? Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Kwa hiyo sikieni, siku hiyo itakuwa Tunduma, itakuwa Mlowo, itakuwa Mbozi, itakuwa Iringa, itakuwa Mbeya. Hakuna sehemu mtaenda. Watu wanataka katiba mpya na free Tundu Lissu. Mamangu njoo. Njoo mama. Njoo. Njoo. Huyu mama mtoto wake aliuawa tarehe 29. Aseme mwenyewe. Mimi namuuliza Samia, mtoto wake angepigwa risasi, yeye Samia angekuwa anachukulia mambo hayo kwa urahisi? Hebu zungumza mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaongea kwa sababu amekuja Mungu mtetezi wetu, anataka kututetea, kututoa kwenye shida tulizozipata. Samia ameua watoto wetu. Isitoshe, sijui amekula nyama zao, sijui.
Amewaweka wapi? Bora ungewapiga risasi wakapenguka miguu, wasiuawe, tungewauguza wakiwa vilema. Leo hii ameua watoto wetu, ameua kijana wangu Samuel Fidelis Nzakaha, amemuua pale Sogea kwa Mangi pale kwenye mti. Nimetafuta maiti kote nimeshindwa. Nilipoenda Vwawa waliniambia kwamba nenda Ifisi. Nimeenda Ifisi, nimezunguka, nimekosa. Nikarudi tena kituo cha polisi, wakaniambia una uhakika kweli amekufa? Nikamwambia ndiyo amekufa. Kuna vijana wenzake walirekodi picha, akasema hata picha mlirekodi? Nikamwambia ndiyo. Vijana wenzake waliomwokota walirekodi picha wakasambazia wenzao. Lakini kuna baba mmoja simfahamu, sijui ni askari sijui ni nani, akaniambieje? Akaniambia mama, wewe nenda polisi, lakini majibu watakayokupa uridhike na hayo. Hivi kweli mtu amekuulia mtu wako, amekufanyia ubaya, anaweza kukwambia ukweli? Kwa hiyo Samia anajua watoto wetu alipowaweka. Tunachoomba kwa sasa, atuonyeshe makaburi ya watoto wetu, tuwe tunakwenda tunafagilia kaburi za watoto wetu. Na la sivyo, Biblia imesema hivi, auawe kwa upanga akauawe kwa upanga, auawe kwa risasi atakufa kwa risasi. Aondoke madarakani, hatumtaki. Kama ni mwanamke aliyebeba mimba miezi 9 anayesikia uchungu kama ninaousikia leo hii, nimeumwa kisukari kwa ajili ya mtoto wangu, nimeenda hospitali, nimelazwa, nimetoa 300,000 kwa ajili ya kisukari hicho, na bado mtoto wangu simuoni. Sameri wangu, kijana wangu wa pekee, kijana wangu wa pekee, nimelea kwa shida. Watu wengi hapa wananifahamu, nilivyolea watoto kwa kuuza uji na chapati mpaka nimeumwa. Leo hii watoto, mamangu alikuwa akiniambia mama, hutakufa bila kula matunda yetu. Leo hii matunda yako wapi? Leo hii hata maiti sioni, hata kaburi silioni. Atupe watoto wetu. Rasibu aondoke madarakani, hatumuhitaji. Aondoke, aondoke, aondoke.
Fikiria maumivu kama haya. Huyu mama msiba hauishi tangu mwaka jana, kwa sababu kama hujaona mtu wako msiba unaishaje? Hii sio nchi ambayo tulitaka sisi tuwe humu. We love this country, tunaipenda nchi, hatuna chuki binafsi na Samia, lakini tuna shida na namna anavyotupeleka. Unawezaje kujiweka madarakani kwa maumivu ya wenzako namna hii? Hao vijana walikuwa na dai wapate namna ya kuchagua viongozi wao. Huyu mama unamwambia nini? Mama yake Polepole unamwambia nini? Mama yake Mdude Nyagali unamwambia nini? Mama yake Soko unamwambia nini? Mama yake Kipanya unamwambia nini? Mamia ya watu wameumizwa kwenye nchi hii. Tunataka tubadilishe mwelekeo wa nchi hii. Tunduma, asanteni sana kwa kunisikiliza. Tunawashukuru. Tunaomba mchangie chama hiki, tupeleke message hii mbele, tubadilishe maisha ya chama hiki. Mama, nitakuona, kaa pale hivi. Kuna fomu zile, mheshimiwa mwenyekiti, msimamie zile fomu za UN huyu mama jazi. Tutalalamika ndani ya nchi, tutalalamika na kimataifa. Hakuna kitu kitapotea. Hakuna kitu kitapotea. Kwa hiyo chukueni simu zenu. Kwanza ninawaomba Tunduma, Biblia inasema pale moyo wako ulipo, pale hazina yako ilipo, ndipo moyo wako ulipo. Sawa sawa? Kama kweli unaipenda Chadema, jipe commitment, usichange hata pesa nyingi. Wewe weka shilingi 1000 tu kama ndio unayo, au 2000 au 3000, itatuwezesha sisi kuendesha chama hiki. Hatuna ruzuku kama hapo tumekuja magari yameharibika, kwa hiyo tunaendelea kwenda mbele, tupeleke message. Tunahitaji kila mtu atuunge mkono. Na wale mnaotusikiliza majumbani, msiseme tuko pamoja, changieni chama hiki kiendeshwe. Tumeweka maisha yetu rehani. Haya maneno tunayoyazungumza kwa watu madikteta sio maneno rahisi, ni mambo magumu, lakini tumeamua kukataa kunyamaza. Nyie ndio tunawategemea, nyie ndio nguvu zetu. Andika namba ya simu hapa, 0744 0744 44 69 69 0744 44 69 69. Itakuandikia Chadema HQ. Jipe malengo. Kama una uwezo wa kuchanga kila siku, wewe changa kila siku.
Kama una uwezo wa wiki moja, wewe changa wiki moja. Kama una uwezo wa mwezi, wewe changa mwezi, mpaka gurudumu hili liende mpaka.